Teachers at Itithini Primary School in Makueni County were treated to a spectacle after pupils reported to school visibly drunk. During the midweek occurrence, a section of grade 1, 2 and 3 pupils arrived at the school visibly intoxicated and began acting wildly. According to the head teacher, parents have been involved in their children in preparation of illicit local brews, famously known as karubu, without considering the safety of their children. Upon interrogation, teachers established that the young learners had collectively indulged in the local brew after discovering it was hidden in a bush.
Watoto wanatoka shule vile walikuwa wananiambia mimi mwenyewe, wanatoka shule na badala ya kusoma wanaambiwa waende wakasaidia kutengeneza pombe. Kwa hivyo hiyo maneno tutahakikisha watoto wetu tumewakomboa na tutahakikisha kwamba watasoma, kwa sababu tumetumana eneo hili, watakambo hapo, tuhakikishe tumemaliza hiyo pombe.
Nilipata habari ya kwamba watoto wa grade 1, 2, 3 walikuwa wanaelekea nyumbani wakati wa jioni. Walikuwa tu wanacheza kwa njia, walikuta jerrycan ya lita 10 ilikuwa imefichwa mahali huko kwa njia. Kwa hivyo tukaongea na tukafanya guidance and counseling, tukaambia ya kwamba wakikuta kitu njiani wasikunywe, wasifanye kukunywa.